Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, sasa mi nina swali, sawa, nataka munijibu hili swali. Kawaida ya kibinadamu eh? Ehe. Mtu ana hamu ya kutaka kujua yeye ni nani
Kwa Mola wake.
kwa mtu yoyote, sawa, lakini kwa Mola wake umeleta mzuri, na hilo swali langu kwa naja hapo hapo, like utataka kujua wewe ni nani kwa mzazi wako. Okay, ni mtoto, lakini ni mtoto wa sampuli gani? Sawa, utajuaje wewe ni nani? Yaani ni ipi status yako kwa mamako, kwa babako, babako akuchukuliaje, mamako akuchukuliaje, si ndio? Mwalimu wako akuchukuliaje, community akuchukuliaje, akubeba wewe kama nani?
Naam.
Sasa swali litakuja hapo ulipolianzisha yeye sahaba.
Naam.
Sawa? Utaijuaje nafasi yako kwa Mola wako? Kando na kwamba wewe ni mja, ni mtumwa wa Mungu, like wewe ni nani kwa Mungu? Sizungumzi kwamba wewe ni nani mimi mja, a. Utajuaje status yako kwa Mungu? Yaani Allah tabaraka wa taala yakuchukuliaje? Ahmed, do you understand our question? Okay. How will you know what is your status? Sawa, what is your status to Allah? Who are you to Allah? How does Allah take you? How will you know that?
I don't know. I don't know.
You can guess. Try.
Like, what does he see us as? Like, what does he look at us?
No. You, just you. Okay. Sometimes at school, you might know what kind of a student you are through your teachers because they like you, they call you to the office, they talk to you nicely.
Yeah.
So how will you know how Allah takes you?
I wouldn't say how I'm living, because you can still be living wrong and still got love from Allah, you know?
Mpe mic, mpe mic.
Yeah.
So I'd rather say more like if your heart is pure, you know, and like you're connected with the deen and you're like connected with the mosque, you know, and all those in the above, you know, and like the main thing I'll say is when your heart is pure for me, then I like, that's my first big sign.
For you. Okay. It's not a wrong answer, it's a nice answer. Zaid, hujui? Jaribu. Wewe unaonaje? Mpe mic. Unaonaje? Wewe unaona vipi? Yaani wewe ni nani kwa Mola wako? Kama vile kwa mzazi, utajua pengine babangu anipenda sababu yanituma, sababu mimi ndo napenda niletea zawadi, si ndio?
Yeah, mtoto akitaka kwenye ubavu.
Na babangu apenda keti na mimi, mamangu apenda. So babangu yanipenda mimi kushinda ndugu zangu kwa sababu yafanya hivi na hivi na hivi, si ndio? Si ndivyo? Sasa utajua vipi kwa Mungu wako?
Nikifanya ibada, kiswali daily five prayers,
Five prayers, aha. Hivyo ndo utajua kwa Mola wako ya kupenda. Wewe ni nani kwa Mola wako? Mashallah, jibu zuri. Irtihal, Irtihal. Irtihal, tutajuaje wewe ni nani? Yaani wewe utajuaje wewe ni nani kwa Mola wako? Mola wako akuchukuliaje wewe? Utajua kwa dalili gani ukifanya nini?
kusoma Quran, kutoa zaka
Ukitoa zaka. Ehe, mashallah. Ashafikia kutoa zaka huyu.
Yeah.
Ha?
na
Na kuenda hija.
Yeah.
Okay. Yote majibu mazuri, lakini mimi nitawajibu na kitu.
Yeah.
Mimi nitawajibu na kitu.
Naam.
Utajuaje nafasi yako kwa Mola wako? Kuna mambo mingi sana. Ukimwona Mola wako yuwakutumisha wewe katika mambo yake kama alivyojibu Zaid hapa, hiyo ndio status yako kwa Mola wako.
Naam.
Ukiona wewe moyo wako wapenda sana ibada, ukiona moyo wako tu wapenda sana ibada, wapenda sana kuswali, sawa, fahamu kwamba Mola wako atakuzungumza naye. Wafurahi tu kwamba kwa mara tano kwa siku yataka wewe uwe mbele yake, sio elewa.
Naam.
Kwa hivyo if you see you like to pray, okay, 5 times in a day, just know that Allah wants you to be in front of him 5 times a day.
Yeah. Yeah.
That's how he likes you. Like the way someone wants to be with you every time, every time. It's a sign of love, yeah? So when you like to pray, to do the salah 5 times in a day, it's a sign. For us, we believe when you are praying, you are in front of Allah, yeah?
Yeah.
So when you pray, you like praying, you like to be at the mosque.
Yeah.
That means that Allah wants you there. That's right, yeah?
So if Allah wants you there, that means Allah likes you. You understand me?
Yes.
Kitu chengine, ukijiona wapenda kusoma Quran, wapenda sana kusoma Quran, jua kwamba Allah yataka kuzungumza na wewe.
Naam.
Wache tabu, sijua kama vile kupigiana simu na watu, mtu asipokupigia simu unaona kama mtu hakupendi, huwa nipigii simu, huwa ni text. Sisi waamini hivyo, si ndio?
Yeah.
So ukiona wapenda kusoma Quran, ujue Allah yapenda kuzungumza na wewe. So if you see yourself, you like reciting the Quran, reading the Quran each and every time, you're always with the Quran. It's a sign. What is Quran to you? How do you take Quran?
Quran?
Ahmed.
Ahmed.
The words of Allah.
Words of Allah. So when you read Quran, it's like you are talking to Allah, right?
Yeah.
So when you like reading the Quran, it's a sign that Allah loves and likes talking to you. So that's who you are to Allah. Okay?
Yeah.
Kwa kinyume chake, and the opposite of it, yeah? Opposite of it. If you don't like to pray, that means Allah doesn't want you in front of Him.
Shaitan controlled you.
Shaitan controls you. Okay? If you don't like to recite the Quran, hupendi kusoma Quran, sawa? It's a sign that Allah doesn't want to talk to you, and that's bad. So if you see yourself, okay, ukijiona wewe mwenyewe una alaka, una taalluk, you have a connection to what Allah loves, Quran, dua, okay, dua. When you make dua, it's a sign that Allah tabaraka wa ta'ala wants you to ask Him. If you don't make dua, it's a sign that Allah doesn't want you to ask Him. Do you understand me? Sasa kwa perspective yangu mimi na wewe leo wangu, majibu yetu sote yako sawa, ila mimi naona hivi kama na nime base sana na jibu la nani, la Zaid.
That's the
Ukiona Mungu wako yuwakutaka wewe katika mambo yake, huyo ndio wewe mbele ya Mola wako. That's you in front of Allah. Na ukiona Mungu wako hakutaki kabisa, like uko mbali na ibada, you don't pray, you don't recite Quran, you do nothing that will please Allah. It's a sign that Allah doesn't want you to please Him and is not pleased with you. He doesn't want you. So as for us Muslims, let's say Alhamdulillah first. Tuseme Alhamdulillah. The fact kwamba we are praying, yeah, tunasali, we read the Quran and tumefunga Ramadhan na vitu vingine ni dalili and it's a sign that Allah loves us. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatupenda. Nadhani itakuwa swali limejibika, sio? Haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yo,
Record.
this is my message to all the youth, bro.
Yeah.
Turn to Allah before you return to Allah.
Yeah.
Yes.
Listen to that 3 or 4 times before you understand.
Yeah.